Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri yetu ya mji wa Bariadi ni miongoni mwa halmashauri 45 zilizopata ufadhili au takrima ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupewa mradi wa uboreshaji wa miji Tanzania, yani TACTIC. Katika mradi huu halmashauri itatekeleza miradi ya ujenzi wa soko kuu la mji wa Bariadi, ujenzi wa ofisi ya ghorofa moja yenye maabara ya upimaji wa vifaa vya ujenzi, ununuzi wa magari 4 kwa ajili ya kazi za usimamizi na ujenzi wa barabara za lami zenye urefu wa kilomita 8.6 ndani ya mji wa Bariadi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkandarasi wa miradi hii ni kampuni ya Sihotech Engineering Company Limited ikishirikiana na kampuni ya AMJ Global Multi Contractors Company Limited. Wote hawa ni wa Dodoma, ni wazalendo wa Tanzania wenzetu. Mradi huu utasimamiwa na taasisi mbili ambazo ni Halmashauri ya Mji wa Bariadi na Wakala wa Barabara Vijijini, yaani TARURA, pamoja na mtaalamu mshauri. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara zitakazotekelezwa ni pamoja na barabara ya Kidinda Mnada wa Ng'ombe, Mtebe Road, Mtaka Road, Anglican Malambo Gitoya, Refresher Road, Hakuna Kulala Road, Juma Nguzo au kwa jina lingine Balele Road, Eden Malogo Road, Salunda Gapa Road, Mahakama Road, PSSF Road, Gulioni Road pamoja na Wagalatia Road. Mheshimiwa mgeni rasmi, gharama za ujenzi wa mradi huu ni shilingi bilioni 26.5 na kazi ya ujenzi, kazi ya usainiji wa mkataba ilifanyika tarehe 25 mwezi wa 6 2025 mkoani Dodoma na kushuhudiwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi utatekelezwa kwa muda wa miezi 15. Kwa hiyo tunatarajia mradi kukamilika tarehe 24 mwezi wa 11 2026. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya mkandarasi kukabidhiwa site zote za ujenzi, kazi zitakazofanyika ni pamoja na kuweka uzio katika eneo hili la ujenzi wa soko, kufanya site mobilization, yaani kuleta vifaa vya ujenzi kwa jumla, na hapo ndipo kazi itakapoanza moja kwa moja. Lakini miongoni mwa faida ambazo ni za moja kwa moja ni pamoja na ajira za muda mfupi na muda wa kati ambazo zitatolewa kwa vijana wetu wa Bariadi pamoja na kina mama. Lakini pia kuna ajira ambazo sio za moja kwa moja kama vile mamalishe kupata wateja na kadhalika. Lakini pia mradi huu utaboresha miundombinu ya mji wa Bariadi na viunga vyake, utaboresha uchumi wa jamii inayozunguka mradi huu, hasa ukizingatia kwamba kwa upande wa ujenzi wa soko tunatarajia kwamba wafanyabiashara watakuwa wameboreshewa kwa kiasi kikubwa mazingira yao ya kufanya kazi. Lakini mradi utakuwa na maeneo ya kukusanyia taka ngumu, mradi utakuwa na maegesho ya magari, kwa hiyo hata wafanyabiashara wa sekta ya usafirishaji watapata nafasi ya kuegesha. Hii ni pamoja na Wenzetu wa bodaboda pamoja na bajaji. Baada ya miradi hii kukamilika, hasa ujenzi wa barabara zilizotajwa, matarajio yetu kama halmashauri ya mji wa Bariadi ni kwamba biashara sasa zitafanyika mchana na usiku.